Nitafurahi sana uandike kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu? Kwanza kabisa nachukua maandiko kama matatu yote katika kitabu cha Yohana, maneno ya Yesu aliyozungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 14, kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17, mstari wa 16 na wa 17, sura ya 14 mstari wa 16, Biblia inasema, kianzia mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Haleluya. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sema amen. Kwa hiyo Yesu anatoa ahadi kwa wanafunzi kwamba nitamwomba Baba halafu atawapa msaidizi mwingine. Lakini sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 12 mpaka mstari wa 13, Biblia inasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atanena, na mambo yajayo atapasha habari zake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huu ni wa kushangaza. Yesu anasema ninayo mambo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kufanya nini? Hamwezi kufanya nini? Kuyastahimili. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye, anatupa maelekezo ya kuvifanya, anatamani tuvifanye, lakini anasema hamwezi kuvistahimili kwa sasa. Kwa hali yenu ya kawaida hamwezi kustahimili. Sasa anasema lakini huyo Roho atakapokuja, basi atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno, kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi. Mshike mkono mwenzio, mwambie kuna mambo ambayo wewe huwezi kuyafanya wewe peke yako, kwa uwezo wako, kwa akili yako, kwa nguvu zako, lakini Roho Mtakatifu atakuwezesha yale ambayo wewe huyawezi. Sema amen. Sura ya 16 mstari wa 7. Huu pia unanishangaza. Nazungumzia umuhimu wa Roho Mtakatifu. Sura ya 16 mstari wa 7. Yesu anawaambia hivi wanafunzi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sema amen. Nataka hii tuishike vizuri. Anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi, sio yanifaa mimi, sio inamfaa Yesu. Anasema yatufaa sisi yeye aondoke. Anasema kwa sababu yeye asipoondoka huyo msaidizi atafanya nini? Hatakuja. Sasa Unaonaje mzee Benda, mmekaa na huyu Yesu, amewalisha, amewanywesha, amewaponya wagonjwa, ametembea kwenye bahari wakati bahari imechafuka, yeye anatokea anawaokoa. Amen. Mmekuwa na wagonjwa kama vile Petro alikutana alipoenda Yesu alipoenda kwa Petro nyumbani kwake akakuta mkwewe Simon Petro ni nini? Mgonjwa. Akaenda akamwekea mkono akawa mzima. Halafu anakaa anawaambia hivi, inawafaa sana nyie mimi nikafanya nini? Niondoke. Mimi nisipoondoka huyo roho hatafanya nini? Hatakuja. Mimi ningekuwepo nikamwambia Bwana, sisi hatuna sababu ya huyo roho. Tunaona wewe unatosha kwa kila kitu. Huyo roho wa nini tena? Kwa sisi tunataka uendelee kukaa hapa. Masuala ya kwamba roho anakuja hata kama asipokuja. Sema amina. Amen. Ni kweli sio kweli? Nani ananiunga mkono kwamba angekuwa mmoja wapo wa kumwambia Yesu haya ambayo mimi nafikiri tungeyasema? Pia Yesu kipiga, sema amen. Ningemwambia Bwana Yesu, Bwana mkubwa, kwa kweli wewe ndiye mtoshelevu wa kila kitu. Na shida ya njaa, unainua mikate, unainua mikono, mikate mitano na visamaki viwili vinakuwa la kula maelfu. Haleluya. Nimeenda kuvua samaki nimeshindwa mchana kutwa. Wewe ulipokuja mwambia shusha nyavu uvue nini? Niliposhusha nyavu samaki wengi. Sasa roho wa nini? Lakini Yesu anawaambia inawafaa ninyi sana. Hebu mshike mkono mwanzo mwambie inakufaa wewe sana kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kuliko unavyofikiria. Haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Kitu cha ajabu sana ambacho nadhani shetani ametuweza. Nadhani shetani ametuweza. Sasa hivi makanisa ya Kipentekoste ambayo yalikuwa na nguvu kubwa sana katika makanisa hayo, Roho Mtakatifu hahubiriwi, hafundishwi, hazungumziwi. Sasa hivi imekuja elimu ya pokea magari, pokea matrekta, pokea baraka. Muda mwingi mno watu wanafundishwa elimu nyingine, lakini Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema inawafaa sana ninyi, mimi niondoke. Nisipoondoka huyo Roho hatakuja. Tumeacha kufahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu, na makanisa yetu hayafundishi juu ya Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu hawajishughulishi kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao, bila kufahamu huo umuhimu wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana katika wiki hii, ndio maana siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu Roho Mtakatifu, tuone kwa nini muhimu Roho Mtakatifu, kwa nini ni muhimu. Kuna vitu vingine, vitu kadhaa hapa ambavyo vinaonyesha kwamba kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo. Unajua Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya tatu ya Mungu. Kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo, kuna mambo yafuatayo hayo makubwa, tukiacha madogo, makubwa. La kwanza, pasinge kuwepo na uumbaji wa ulimwengu na wanadamu. Kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo, pasingelikuwepo na uumbaji wa ulimwengu na wanadamu. Kwa nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
Ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Sasa sura ile, kitabu cha Ayubu, sura ya 33. Kitabu cha Ayubu sura ya 33. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4. Nasema hivi: Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Namba moja, kitu cha kwanza kabisa, kama si Roho Mtakatifu kuwepo, kusinge kuwepo na uumbaji wa mbingu na nchi na mwanadamu. Huwa sisi tunasema hivi, katika uumbaji Mungu akasema na tuumbe na tufanye. Mungu ni wazo, na alipotamka neno ni Yesu. Nguvu ya kufanya mambo yatokee ni Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo Biblia inasema kulikuwa na utupu na ukiwa kabisa, lakini Roho Mtakatifu alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo Mungu alipowaza kwamba sasa na tufanye, alipotamka neno, halafu neno ambaye ni Yesu, nguvu ya kutenda ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Alipomuumba mtu, Mungu akatengeneza udongo. Haleluya. Akaweka macho, akaweka pua, akaweka mdomo, akaweka miguu. Alifanya, nimesema akampulizia. Ile pumzi ya kumpulizia ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen. Ndio maana Roho Mtakatifu sehemu nyingine inaitwa pumzi ya Mungu. Kwa hiyo uumbaji wote ambao tunauona leo unatokana na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo, tusingekuwa na uumbaji wowote. Tunaelewana? Jambo la pili, kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo, tusingekuwa na Biblia hii. Hii Biblia katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Biblia imeandikwa na waandishi wengi ambao walikaa katika nyakati tofauti na katika nchi tofauti. Hiyo imesababisha Biblia iwepo. Kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo, tusingelikuwa na Biblia. Lakini jambo la tatu ambalo lisingeweza kuwepo ni nguvu ya kutangaza Injili, uwezo wa kutangaza Injili. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, na kuna mistari mingine ambayo unaweza kuiandika, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8 mpaka wa 10. Rudie tena, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8 na Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8 mpaka wa 10. Nguvu ya kutangaza Injili isingelikuwepo. Sema amen. Mwokozi wangu Yesu asifiwe sana. Ndio maana hivi ninavyosema naenda kuhubiri wapi?
Nzega. Haiwezekani nikasimama pale nikaongea na mdomo nikamshawishi mtu mlevi aache ulevi kwa mdomo. Sijui kama tunaelewana. Ukamshawishi mwanasiasa kwa mdomo akakubali kuokoka, haiwezekani. Kinacholeta nguvu ya kufanya watu wakubali wokovu ni Roho Mtakatifu. Ukisimama na uwezo wa Roho Mtakatifu utashangaa watu watavutwa na kuokoka. Piga kelele, sema amen. Kama tuko pamoja sema amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tusingekuwa na nguvu kabisa. Na hivi leo, haleluya, kwa sababu kanisa limesahau kuhubiri na kuweka umuhimu wa Roho Mtakatifu, kanisa lenyewe limeanza kuchakaa, limeanza kukosa nguvu ya kuambia watu habari za Yesu. Unakuta kanisa linaanza kuwa kama Katoliki, wanaongezeka kwa kuzaliana. Sisi hatuongezeki kwa kuzaliana, tunaongezeka kwa kuambia watu Yesu ni Mwokozi. Ukitoka hapo unasikia unakuta kitu kinawaka kwenye moyo wako, unakwenda kuambia watu Yesu anaokoa. Sema amen. Kwa hiyo kanisa, Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya lakini jambo la nne la mwisho, halafu nikueleze Roho Mtakatifu ni nani. Jambo la nne la mwisho kwamba pasipo Roho Mtakatifu uwezo wa kusimama katika imani na utakatifu usingelikuwepo. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anatufanya tunazaliwa mara ya pili. Kama hakuna Roho Mtakatifu hakuna kuzaliwa mara ya pili. Roho Mtakatifu ndiye anatufanya tusimame vizuri katika imani. Unapokuwa katika hali ya kuomba, unapata nguvu ya kusimama katika imani vizuri. Sema amen. Lakini Roho Mtakatifu anatufanya tuishi maisha matakatifu. Ndio maana Yesu alisema haya mambo mengine hamtayastahimili sasa hivi mpaka yule Roho atakapokuja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Hatushindi dhambi kwa nguvu zetu, tunashinda dhambi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatushindi mapepo kwa nguvu zetu, tunashinda mapepo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya mambo manne ya muhimu, na yapo mengi mengine, lakini haya mambo manne ya muhimu yanaweza kuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Sasa mchana wa leo nataka nikupe utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Katika Biblia Roho Mtakatifu ameelekezwa katika alama za aina fulani. Kuna alama kama 15 hivi za Roho Mtakatifu, lakini nitazizungumzia alama kama 6 au 7 leo, halafu tutamaliza. Tutazungumzia alama hizo. Lakini kuna alama kama 15 za Roho Mtakatifu. Alama ya hizo labda nikusomea hapa chache, halafu baadaye tupitie moja moja. Alama ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafananishwa na maji.
Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Alama ya pili, Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Anafananishwa na moto. Anafananishwa na moto. Alama ya tatu, Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Anafananishwa na upepo. Alama ya nne, Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta. Alama ya tano, Roho Mtakatifu anafananishwa na muhuri. Alama ya sita, Roho Mtakatifu anafananishwa na umande. Alama ya saba, Roho Mtakatifu anafananishwa na njiwa. Nirudie tena. Alama ya kwanza, Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Alama ya pili, Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Alama ya tatu, Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Alama ya nne, Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta. Alama ya tano, Roho Mtakatifu anafananishwa na muhuri. Alama ya sita, Roho Mtakatifu anafananishwa na umande. Alama ya saba, Roho Mtakatifu anafananishwa na njiwa. Huu ni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya watu wa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37, tunaanza na alama ya kwanza ya maji. Kitabu cha Mathayo sura, kitabu cha Yohana samani, kitabu cha Yohana sura ya 7. Kitabu cha Yohana sura ya 7. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Mstari wa 37. Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mstari wa 38 anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39 anasema hivi, na neno hilo la maji, hilo neno alilozungumzia juu ya maji, anasema alisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sema amen. Kwa sababu hapa tunaona wazi wazi kwamba Yesu aliwaambia inanipasa mimi niondoke ili huyo Roho aje. Mimi nisipoondoka Roho hatakuja. Sasa hapa alipokuwa anapiga kelele anasema siku ya sikukuu, mtu aniaminie mimi aje, na akija kwangu mimi nitampa maji yaliyo hai, na maji hayo yatakuwa kama mto ukitiririka kutoka ndani yake. Alafu Biblia inasema haya maneno haya maji aliyokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Kama tuko pamoja tuseme amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Yesu anaonyesha Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yetu kama maji. Tunapompokea Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ndani yetu kama maji. Haleluya. Sasa nilikuwa nafuatilia haya maji yanayozungumza hapa ya Roho Mtakatifu kama maji, unaweza kuyapata kwa upana wake kwenye kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura ya 47. Kitabu cha Ezekiel sura ya 47. Unaona vitu hivi, Yesu anatabiriwa kabla hajazaliwa, lakini Roho Mtakatifu naye tunaanza kuona anatabiriwa na kuzungumzwa kabla ya kuja rasmi siku ya Pentekoste. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo na aliendelea kufanya kazi hata kule nyuma, lakini alikuwa anafanya kazi kwa watu wachache. Haleluya. Alikuwa anafanya kazi kwa watu Andiko vizuri katika Biblia kule nyuma sana sana alifanya na watu wa aina nne. Kwanza alifanya kazi, alishuka kwa manabii. Manabii walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu wakati ule. Lakini watu wa pili waliokuwa anashuka kwao wafalme wa Israeli walikuwa wanapakwa mafuta kama Daudi alivyopakwa mafuta, sema Roho Bwana akaja kwake kwa nguvu juu yake. Lakini watu watatu, haleluya, haleluya, walikuwa makuhani. Makuhani ndio walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu katika wakati ule. Na kundi la nne ni watu maalum. Watu maalum kwa kazi maalum. Kama Mungu alikuwa anataka mtu fulani kwa ajili ya kujenga hema, basi alimjaza Roho ili aweze kujenga hema, kubuni ufundi na ujuzi na utaalamu katika eneo fulani. Au kama kulikuwa na shughuli fulani ya kufanya, basi alikuwa anajazwa Roho yule mtu mmoja. Kwa hiyo wakati ule kulikuwa na makundi tu manne ya watu walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Lakini haleluya, kitabu cha Yoeli, kabla ya Roho Mtakatifu kushuka, ndipo Mungu anazungumza kupitia Yoeli kwamba kuna kuja siku ambazo Roho Mtakatifu atamwagwa juu ya wote wenye mwili. Sema amen. Jisikia amen watumishi wa Bwana. Kama kuna siku ya maana na ya ajabu na ilikuwa inatazamiwa ni katika nyakati zetu. Baada ya Yesu Kristo kushuka duniani na kuondoka kwenda mbinguni, siku 10 baadaye Roho Mtakatifu alimwagwa. Roho Mtakatifu alimwagwa. Roho Mtakatifu alimwagwa. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kitabu cha Ezekiel kinaonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu kama maji ndani ya watu wa Mungu. Utendaji wa Roho Mtakatifu kama maji ndani ya watu wa Mungu. Katika kitabu cha Ezekiel sura ya 7.